Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ni siku nyingine tena tunakutana katika masomo haya yanayohusiana na afya. Siku ya leo ningependa nikuelekeze faida ambazo zinatokana na black seed, yani mbegu nyeusi kama inavyoonekana hapo, ama wengine wanaita ABALT-SOUDA au cumin seeds, na majina mengine mengi sana. ABALT-SOUDA au black seeds ina faida nyingi sana katika mwili wako ndugu mtazamaji. Kwanza, inasaidia matatizo ya moyo, na hii nimeprove mimi mwenyewe, nimethibitisha. Hasa ukitumia mafuta ya ABALT-SOUDA au mafuta ya mbegu nyeusi, I say inayo matokeo makubwa sana, matokeo makubwa sana kwenye moyo. Wale wenye matatizo ya angina pectoris, misuli ya moyo huwa na shida. Wale wenye matatizo ya heart attacks au mshtuko wa moyo, na wale wenye matatizo ya cholesterol au lehemu kuwa nyingi, hasa bad cholesterol ambayo inajulikana kama low density lipoprotein, yani LDL. Nakwambia black seed au unga mweusi inasaidia sana kuondoa hilo tatizo. Namna ya kufanya, unachukua unga wa black seed unasaga vizuri, alafu unakuja unachukua mafuta yake pia. Kwa hivyo utakachokifanya ni kwamba utachukua mafuta ya black seed, ile kijiko kidogo cha sukari, unachanganya kwenye maji nusu lita, maji ya moto, unachanganya vizuri, alafu unakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na wakati unakunywa huo mchanganyiko, basi jitahidi kutumia unga wake nusu kijiko kidogo cha sukari kwenye uji asubuhi na jioni. Kwa hivyo itatangulia maji, baada ya nusu saa unatumia unga wake angalau ndani ya siku 14, sasa na wiki hizo mbili. Nafikiri utapata matokeo mazuri. Kuna mtu ambaye alikuwa anapata shida sana ya moyo, unaona, lakini alipotumia huo mchanganyiko mpaka sasa hivi yuko vizuri kabisa. Lakini tiba namba mbili ni pamoja na kupambana na kisukari, kwa sababu black seeds au ABALT-SOUDA unga wake haina wanga. Wanga ni kwa kiasi kidogo sana. Kwa hivyo kama utatumia, inayo uwezo mkubwa wa kucontrol blood sugar au sukari kwenye damu kwa kiasi kikubwa. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua unga wa ABALT-SOUDA au unga wa black seed, kijiko kimoja cha sukari, endapo kama inasumbua sana sukari, unaweka kwenye maji ya moto au unaweza ukaweka kwenye uji kutwa mara mbili, yani asubuhi na jioni, mpaka sukari yako itakapokaa vizuri. Utapenda mwenyewe. Na nyingine inasaidia sana ngozi kuwa na mng'ao mzuri. I say unga mweusi au soda ni dawa moja nzuri sana. Unachotakiwa kufanya ni kwamba ichanganye na mafuta nyingine. Mfano unaweza ukachanganya na mafuta ya nazi, na baada ya kuchanganya na mafuta kidogo, size kidogo, baada ya kuoga paka. Hiyo ni siri na kuibia, ni siri. Tumia kwa siku mara moja unapoenda kulala tu, mpaka pale utakapoona matokeo mazuri. Na ABALT-SOUDA pia inapambana pressure inayopanda au pressure ya juu, high blood pressure. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya, unatumia kijiko kimoja cha sukari kwenye maji ya moto asubuhi na jioni, ama kwenye uji, mpaka pale pressure yako itakapokaa vizuri. Na kingine inasaidia sana ubongo, kwa sababu inayo essential fatty acid, yani mafuta mahususi kama omega ya 3 na 6, black seed inayo, ambayo ni nzuri sana kwenye brain. Kwa hiyo unaweza ukachukua mafuta ya black seed kama vijiko vikubwa viwili, ukachanganya na mafuta almond, unaona, na ukachanganya na mafuta ya ufuta vijiko viwili viwili, ukachanganya vizuri. Chukua kijiko kikubwa kimoja, tia kwenye chakula chako au kwenye mboga yako. Umeona? Kwa siku mara moja tu. Kingine inasaidia sana ini, liver problems, matatizo kwenye ini kama liver fat au mafuta kwenye ini, na inaenda kusaidia ini kufanya detoxification, yani kuchuja sumu vizuri sana. Wengi wanakuwa na dalili fulani fulani wanapokuwa na matatizo kama liver fat au sumu zinapoongezeka kwenye ini, mfano ganzi, shoulder pain, yani kama vile umelalia au umebeba kitu kizito sana, umeona? Lakini pia dalili nyingine pamoja na maumivu maeneo haya, kifua, unaona maumivu hayo. Dalili nyingine ni pamoja na kichefuchefu na kukosa hamu ya kula. Dalili nyingine ni pamoja na miguu kuuma pamoja na kiuno, tunaita lumbar pain. Hizo ni baadhi za dalili za ini kuwa na shida au changamoto. Sasa kama utatumia mafuta ya black seed au mbegu nyeusi kama inavyoonekana, I say itakusaidia. Cha kufanya, Chukua kijiko kidogo cha sukari cha hayo mafuta, changanya kwenye maji nusu lita, koroga vizuri, huo unatumia kidogo kidogo. Aidha, unaweza ukatumia unga wake kijiko kubwa kimoja kwenye maji ya moto glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14, na wewe utakaa vizuri. Okay, hizo ni faida ambazo zinatokana na black seed au mbegu nyeusi. Nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.